Ndugu zangu wane wane, ladies and gentlemen, nawaalika tena nawakaribisha tena kwenye kipindi chetu pendwa cha chumba cha maojiano. Sasa leo nipo na Mr. President, Presida John Pombe Magufuli. Tutaongea naye mawili matatu hapa, nipo naye live. Sasa sitaki kukuchosha na we usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na we usinipotezee sana mimi muda. Hebu tuende moja kwa moja live tukaongee naye mawili matatu. Rais wetu pendwa hayati John Pombe Magufuli. Sasa presidenti, kama mimi katuni nimezaliwa mjini. Sijajua wewe utakuwa umezaliwa wapi. Hebu tuambie kidogo.
Mimi nimezaliwa kijijini. Leo ni juma ngapi?
Leo ni Jumatano. President, leo ni Jumatano.
Leo Jumatano.
Leo Jumatano Mr. President. Sasa Presidenti, kuna swali nataka nikuulize kidogo, nikuswarike. Tunaona baadhi ya miradi tunasema kwa Kiingereza tunasema some project inatumia jina lako. Kwa mfano stendi ya Magufuli, halafu sijui kuna Magufuli flyover sijui na mengine mengine yanatumia majina yako. Vipi wewe unajisikiaje? Unakuwa na furaha sana kuona baadhi ya miradi inatumia majina yako? Tuambie kidogo hapo.
Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Wamachinga wanafukuzwa.
Sasa utajisikiaje kwa mfano miradi mbalimbali ya maendeleo inaandikwa kwa jina lako, mfano kama hiyo tuliyosema stendi ya Magufuli, halafu na miradi mingine tena inabuniwa kwa jina lako, utajisikiaje?
Nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli.
Sasa Mr. President, mwenzio napata ukakasi. Sasa wewe miradi inabuniwa halafu inaandikwa kwa jina lako. Sasa wewe Mr. President hauifurahii, maana yake nini sasa? Nini maana yake? Na nini maana ya kuandika miradi jina lako? Maana yake nini sasa?
Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali.
Sasa Mr. President, sasa kama hutaki baadhi ya project, baadhi ya miradi iandikwe kwa jina lako, sasa unataka nini Mr. President?
Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa.
Sasa ndio utuambie, utuorodheshe unayoyataka hayo ni yapi? Unaweza kutuambia hayo unayoyataka?
Nataka hii stendi itakapoanza hawa wa machinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao,
Hongera sana Mr. President kwa kujali wananchi wako. Tunakupa pongezi kwa kujali wananchi wako.
na hasa wanyonge.
Sasa Mr. President, hivi kwa mfano stendi ya Magufuli, mfano isingeitwa stendi ya Magufuli, mfano ingeitwa kwa mfano stendi ya Samia, au ingeitwa stendi ya Kikwete, au mfano ingeitwa stendi ya Mkapa, ungejisikiaje? Au stendi ya Mwinyi, ungejisikiaje wewe?
Mimi wala nisingejali, lakini umetaja jina Magufuli, wafa.
Sasa vipi hiyo siku ambayo uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba hiyo stendi inayojengwa itaitwa stendi ya Magufuli, vipi ulijisikiaje? Si ulifurahi sana mheshimiwa?
Siku hiyo sikufurahia kwa mwaka mzima.
Sasa mheshimiwa presidenti, hebu sema chochote kwa Watanzania.
Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge,
Sasa mheshimiwa, tutembeeje sasa? Mheshimiwa bwana. Sasa unataka tutembeeje yani kwa mfano?
tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa.
Okay, sawa. Sasa Mr. President, alafu mi kuna jambo nataka nilifanye, jambo la kimaendeleo, lakini sasa nahofia, si unajua Watanzania walivyo na wivu.
Unasikia, oh, Freemason sijui nini kapata hela za kichawi, sijui kafanyaje, au wanaweza kukuroga. Sasa mimi nahofia nikianza kufanya nikikosea watanicheka. Si unajua wabongo, ukikosea tu wanaanza kukuchamba na kukucheka.
Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda.
Sasa Mr. President, hebu tuache utani. Tuache masiara. Hivi Mr. President, unanionaje mi katuni? Si kijana mpole? Alafu mimi ni handsome boy, si eti? Unanionaje mzee?
Kijana mnyenyekevu, mpole. Ningekuwa na mtoto wangu wa kike ningekupa.
Eti kama ungekuwa na mtoto wa kike ungenipa. Sasa hauna. Si huyo nimemwona hapo nani Jessica Magufuli. Nipatie huyo. Anyway, tuendelee na taria tu. Alafu presidenti, eti wanasema Wasukuma wanashindwa kusema neno hili kwamba kila tunapojenga mazingira. Hivi ni kweli unashindwa kusema hilo neno? Kila tunapojenga mazingira. Hebu nitamke kwanza wewe mheshimiwa.
Kila tunapojenga mazingira.
Kumbe kweli bwana mheshimiwa, Wasukuma wanapata tabu sana kulitamka hili neno. Hebu irudie tena, kila tunapojenga mazingira. Haya, twende 1, 2, 3.
Kila tunapojenga mazingira.
Sasa ndugu zangu wale wale, huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha chumba cha mahojiano. Na kukaribisha tena kipindi kijacho. Kama bado hujasubscribe, nenda kasubscribe akaunti yetu ya Ndui Media. Asanteni sana ndugu watazamaji.